Eleweka. Kama hawajakupulizia dawa baba, hawakufungi. Kama hawajakupiga unyunyu hawakufungi. Wanafiki wakubwa.
Kama hawajakupiga?
Hawakufungi kama hawajakupiga unyunyu. Hawa tumewashtukia toka jana usiku blaza. Jana usiku tumekamata wajomba zao hapa. Kibao. Wanataka kutuambia kitu gani hawa? Wanataka kutuambia nini sisi?
Leo wameshindwa bwana kuondoka na alama tatu bwana mbele yenu.
Kwa sababu fanyeje?
Wameshindwa kuondoka na alama tatu mbele yenu. Ubora wenu leo ulikuwa wapi hasa kwa upande wao?
Sio wameshindwa wao, sema sisi ndo tumeshindwa. Yaani ile timu ambayo ina Faisali utangaze kwamba imeshindwa kuondoka na namba tatu na wale. Sisi ndo tumeshindwa kuondoka na namba tatu kwa wao. Wao si walikuwa na defense tu wale. Mechi imeisha wanashangilia, haujaona pale. Mechi imeisha wanacheza mpaka wachezaji majeruhi. Pacome amepona lini? Nikuulize wewe hapo. Wamekimbia pale baada ya mechi, walikuwa wanafanya mazoezi kutaka kukimbia. Pacome amekimbia raundi hizi, ameondoka. Kwa nini? Majeruhi bado anaumwa. Wanalazimisha acheze. Wewe unasemaje? Usichokijua nini? Niangalie nisije nikapigwa kibao. Aache kupiga watu mangumi ya. Nilindwe. Nilindwe. Yanga tunawajua Yanga. Nilindwe. Nilindwe. Ila habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Wanda kutotea mambo gani hao? Wameshangilia sare. Wewe kunipiga mimi huwezi. Wewe Shalobalo mtoto kama huyu unamwangalia, mtoto mzuri anipiga mimi kofi. Wewe vipi? Umeelewa? Point ya msingi ni kwamba sare wameshangilia leo Yanga. Leo Yanga na refaria mwabeba kinoma noma leo. Kipindi cha kwanza Faisal kasukuma kwenye box. Leo kipindi cha kwanza Yanga amefanyaje? Wamefanyaje leo Yanga? Hawana lolote blaza. Timu hii kama unyunyu hujahusika hawatoboi. Nakwambia tena. Kama hakuna unyunyu baba hawaendi kokote. Na ndio maana wanaitia taifa hili aibu kwenye mashindano ya kimataifa. Hawana lolote maskini ya Mungu. Matipu matupu.
Wanasema Faisal ndio dhahabu.
Wewe.
Wanasema Faisal ndio dhahabu kubwa leo na ameonesha.
Faisal sio, usitumie neno leo. Nchi hii ya Tanzania mchezaji yote ile aonekane kuwa bora, benchmark ya kumlinganishia ni Feitoto. Fei wanashindwa kumlinganisha na Diarra tu kwa sababu Diarra golikipa. Ila nitajie mchezaji gani ambaye amekuja Tanzania hapa hajalinganishwa na Fei nani? Nitajie kama unamjua. Amelinganishwa Chama, amelinganishwa Pacome, amelinganishwa Azizi, wote wanalinganishwa na Faisal na Feitoto. Wewe unasemaje?
Hiyo sare tu, hiyo sare dhidi ya Azam.
Sio sare. Nimekwambiaje? Sisi ndo tumetulia leo, sisi ndo ambao tumezalilika. Sisi leo ndo ambao hatuwezi kulala vizuri. Hatuwezi kulala vizuri leo. Sijui umeelewa sijui. Kocha wetu leo amefanya sababu ngapi? Unakumbuka? Kafanya sababu ngapi? Sababu moja tu kama moja au mbili. Kama nini? Unamsikiliza huyu? Unamsikiliza huyu? Yaani Azam ina wachezaji. Hawa washabiki hawa ndio ambao hawajui mpira. Ndio ambao hawajui hawa mpira. Sijui umeelewa sijui. Hawa ndio ambao hawajui mpira. Umeelewa? Kwa hiyo cha msingi ambacho nataka ukijue mwanangu, au sio bwana? Iko hivi. Narudia tena. Pasi na unyunyu, pointi tatu hakuna blaza.
Mwenezi leo kispia kimefanya kazi.
Kimeisha mpaka chaji leo, mpaka chaji. Maana kiukweli nimempa sana matusi refari. Ameniudhi. Haki yangu kumtukana refari. Leo sitaomba radhi kama ambavyo niliomba radhi awali. Leo siwezi kuomba radhi. Refa leo katuzingua. Kwa nini mfano Yanga wanacheza atoi kadi? Kwa nini atoi kadi? Kwa nini atoi kadi? Kwa nini wao sisi tukagonga kidogo ndio watoa kadi? Wanasema yani wewe unamza Pacome anaumwa ndugu yangu, Pacome mgonjwa, unamleta leo acheze. Amezalilika tu leo, anatiwa matobo tu katikati pale. Haujaona? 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 Kibeku ana miaka 16. Yupo kama Max Dowman, mashine moja kutoka Arsenal hapo. Amecheza leo miaka 16 Kibeku. Anaanza mbele ya mibaba midubwasha.
Shabalala anasukuma.
Oya, kinoma, sio mara moja sio mara mbili. Shabalala ameshika shati. Fei kuna muda akitaka kumvulia shati yule mtu anaitwa Okelo. Hey, amemshika shati anabembea. Fei akitaka kuvua anamwambia chukua basi hilo shati. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu Azam FC tukienda kwenye kunyosha na kuongea ukweli, blaza, Azam FC is the next level. Ni timu tofauti kabisa. Mbingu na ardhi na timu za Kariakoo.
Mlianza dhidi ya Simba lakini leo pia mmeshindwa kuzichukua dhidi ya Young Africans.
Simba tumechukua baba, na ule mshangazi tumechukua, useme tumeanza bwana. Kwa mshangazi tumechukua point 3. Wote tumeanza nini? Sare si ndio imetokea leo ya bahati mbaya.
Kumbe utamu ulikuwa unataka kote.
Oya, hey, nilikuwa nataka kumpiga yule mai wake na bwana wake. Nilikuwa nataka nipasue. Ila ndo Mungu na kazi zake tu. Umeona oya, umeona ule meme wa Fei yule? Ametukana nani, kuna tajiri wao mmoja alikuwa juu kule kamtukana Diarra. Tusi limemtoka. Tumesikia mpaka sisi VIPB. Tusi anamtukana Diarra. Wewe Diarra. Mbona mtukana Diarra? Fei yule akitaka kuharibu shughuli ya watu leo. Oya, Failasufi. Oya, by the way, ndio man of the match. Ndio man of the match.
Man of the match leo dhidi ya waajiri wake wa zamani.
Man of the match dhidi ya
Akirudi pale anaanza.
Bana, usiseme waajiri bana, walikuwa wamempa mkataba. Unaona, ukisikia mwajiri maana yake una mkataba ndugu yangu. Umesema. Aha, kule watu wanacheza kwa nani, kwa hisani?
Kule watu wanacheza kwa hisani. Wewe uone mtu akitaka akianza kudai hela na weko benchi. Andambwile alikuwa wapi? Amecheza vizuri, baadaye ameanza kudai hela akamweka nje. Sasa hivi ndio anaanza kumpa tena nafasi. Pacome atajua nani?
Naye anadai hela. Pacome anadai hela.
Sio anadai hela tu, Pacome anacheza akiwa majeruhi, mbona unielewi? Anaumwa Pacome mgonjwa, wanamcheza kuwa anaugua. Uhakika si nimeona nakwambia, hakimbii vizuri. Nimekwambia baada ya mechi kuisha pale kwenye mazoezi, Pacome ameshindwa kufanya mazoezi, ameondoka.
Kinyago mlichokichonganyie wameshindwa kukinoa dafu leo. Prince Mpumelelo Dube.
Dube hajawahi kuwa steka ndugu yangu kwenye maisha yake yote, hajawahi kuwa mfungaji bora. Narudia tena, toka ameanza kucheza mpira Prince Dube hajawahi kuwa top scorer kwenye msimu, hajawahi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuhusu Dube ndugu yangu, wala usimtaje, wala sio pengo na wala hamna anayemkumbuka. Sawa, hakuna mtu ambaye anamkumbuka. Kwa hiyo wewe usimtaje Dube kwenye anga za Azam FC. Florent Ibenge, ukisikia Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge. Blaza, kocha ambaye ana mbinu za hatari.
Bwana mimi na yeye tujadili kitu kimoja. Alishindwa kuwafunga Simba Sports Club, ameshindwa kuifunga Azam FC. Depo.
Sio steka. Steka ufungi magoli mpaka mipira ije kichwani. We mchezaji, ukisikia mchezaji anatumia kichwa na miguu miwili, we magoli mpaka iwe kichwa au penati, we utakuwa steka. Jean Jacques Kamanga Ngita, steka wa mpira, umemwona yule? Basi tu Mungu na maana kwambia leo Mungu na kazi zake hawa wakapike sadaka masufuria makubwa makubwa, kwamba kweli leo wametoka. Oya, hawa wametoka kwenye mdomo wa mamba mjue. Hawa wana defense, Yanga na defense ndugu yangu. Mechi yani Yanga na defense, Yanga anashangilia sare. Sijawahi kuona kwenye maisha yangu.
Leo hawajawa kamili.
Hawajai?
Kamili hawajawa.
Lini umewahi kuwa kamili? Mwaka juzi. Sisi ndo wazee wa kuwabikiri Yanga blaza. Yanga ukimsikia ameitunza bikira yake kwa muda mrefu, anawapa kazi mpaka wasanii wamwimbie kwamba hii Yanga unaifungaje. Azam FC ndio kiboko yake. Na ndio maana alipojua kuna ratiba kucheza na Azam leo, alikuwa anapambana kwa hali na mali, mechi ya Prison igairishwe. Nyinyi mnalijua hilo? Mnalijua hilo? Mechi ya Prison watu wakitaka mechi igairishwe blaza na kupa za ndani, lakini mechi imefanyaje? Ndio maana kila siku hakuna kombe huyo, hakuna huyu.
Toka wewe basi.
Wewe toka bana, mkulima wewe bana. Huyu anasemaje huyu? Umesikia? Yaani kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Azam FC huyu anataja masuala ya kombe. Wewe bana, askari wako unaingilia maongezi ya watu bana. Kwa ndio utishie kwenye maongezi ya watu. Kwa hiyo askari wako ndo nini? Wewe tulia kama basi aongea wewe basi aongea.
Bwana ongea usikasirike na wewe unakasirika nini na wewe?
Umebahatika. Umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu, hawa vijana washukuru wamepata sare wakapiga sadaka. Na tunachokisubiri sasa ni viimoji vidogo vidogo, wasemaji wao na wale chawa waanze kuviposti kana kwamba wao ndo wameonewa, wakati wao narudia tena, hakuna mtu wa Azam FC ambaye amewahi kufanya fitina yote nje ya uwanja kwenye mechi hizi, uongo. Lakini taarifa zao tunazo.
Bwana mimi nataka nimalize na hili.